Kama mmoja wa mawakili mnaomtetea wakili Mwabukusi, you have the first hand experience na utatupa nadhani kile ambacho ni cream, yani sekondari enzi zetu naita top layer bwana. Ukiwahi msosi, wale wanaowahi wanapataga top layer. You'll give us the top layer of what happened today. Karibu sana kaka wakili Mwatojo.
Asante kaka Albini. Nafikiri leo Mahakama Kuu imetoa uamuzi wa awali wa hizi ni kesi tunaita ni kesi za judicial review, mapitio ya kimahakama. Kwa hiyo zina hatua mbili. Ya kwanza unaomba kibali cha kufungua kesi dhidi ya mamlaka ya umma ambayo unaishtaki. Sijui kama nasikika.
Yeah, unasikika vizuri sana. That's very good.
Yes.
Nimependa hiyo style ya kudouble check kama unasikika.
Kwa hiyo unaomba kibali ili uweze kushtaki ile mamlaka ya umma kwenye hizi kesi zinaitwa kesi za judicial review, mapitio ya kimahakama. Ukishapata kibali sasa ndio unafungua kesi yenyewe ya msingi. Kwa hiyo hicho ndio kinafanyika leo na mahakama imetoa kibali, na nafikiri uamuzi nitautuma sasa hivi kwenye grupu la Sauti ya Watanzania. Lakini pamoja na kibali tulikuwa tumeomba vitu viwili. Labda kama sijaendelea niseme kwa sababu palikuwepo na hiyo shauri la kuomba ruhusa ambalo leo uamuzi wake umetolewa, maana yake hilo shauri limefika mwisho. Kwa hiyo kwa sasa tunaweza tukaiongelea hii kesi kwa uhuru wowote ambao tunataka kuongelea. Tunaweza tukaongelea hata kesi ya msingi ambayo ndio inakuja kufunguliwa muda si mrefu, kwa sababu kwa tunavyoongea hakuna kesi mahakamani. Kwa hiyo tuko huru kuongea chochote kwa leo mpaka pale ambapo ile kesi ya msingi itakapofunguliwa muda si mrefu. Kwa sababu inabidi ifunguliwe siku ambazo ndani ya siku 14 ndio time limit. Kwa hiyo leo kilichokuwa kinaombwa ilikuwa ni ruhusa, ilikuwa ni vitu viwili vikubwa. Ilikuwa ni ruhusa ya kufungua kesi dhidi ya TLS kupinga Mwabukusi kuenguliwa katika uchaguzi katika mazingira ambayo tunaamini sisi kwamba ni kinyume na sheria na uvunjaji wa sheria wa wazi wazi. Lakini kitu cha pili tulikuwa tunaomba kusimamisha uchaguzi mpaka pale kesi ya msingi itakapoisha. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba mahakama imekubali kutoa ruhusa. Kwa hiyo tunaenda sasa hatua ya pili, kufungua kesi kupinga Mwabukusi kuenguliwa, lakini imekataa kutoa zuio la uchaguzi pamoja na kwamba upande wa chama cha mawakili Tanganyika akikupinga maombi ya Mwabukusi yote, akijapinga hati yake ya kiapo na wala hawajafanya hati ya kiapo kinzani kupinga kinachokiongea, pia hawajapinga nafuu za sheria zilizokuwa naziomba zote, na wala hawajapinga zuio. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba wamekubaliana kila kitu, lakini pamoja na yote jaji hajatoa zuio, pamoja kwamba upande wa Tanganyika Law Society hawajapinga. Katika hali ya kawaida kama hawajapinga, tunatarajia katika hali ya kawaida jaji angetoa hilo zuio. Sababu kubwa aliyoitoa ni kwamba kwa sababu inaenda hatua ya pili na ya kesi ya msingi na kesi ya msingi haijafunguliwa, kwa anasema kwamba sasa hilo zuio litauma kwenye kesi ya msingi. Kwa hiyo kwa ufupi ndio yalikuwa ni maamuzi hayo ambayo yametolewa. Kwa hiyo tunaenda katika hatua ya pili. Kwa hiyo bado tuna matumaini makubwa kwamba mambo yatakuwa mazuri katika hatua ya pili, kwa sababu kama leo wangekataa, ina maana kesi ingeishia hapa, labda tungekuwa nafasi kwa hiyo ni kukata rufaa. Kwa hiyo hilo ndo la kwanza, lakini pia nimefurahi kwamba mawakili wengi wamejitokeza kumtetea Mwabukusi na jumla ya mawakili ambao tumejitokeza kumtetea, ukiacha wale ambao wamekuja kuhudhuria kesi, wamekuja wengi wa kuhudhuria kesi, lakini tuliojitokeza kumtetea kama mawakili wake tulikuwa ni mawakili 29 na alikuwepo mwingine wa 30 ambaye alikuja baadaye, alikuja katikati, nafikiri alikuwa na udhuru kidogo. Kwa hiyo hiyo pia ni mahakama itakuwa imepata ujumbe kwamba mawakili watakuwa kwa kweli hawakuridhishwa na kile ambacho kilifanyika. Mimi kumbukumbu ya mwisho ya wakili mtu aliyewakilishwa na mawakili wengi alikuwa ni Tundu Lissu mwaka 2017. Kwenye kesi yake alikuwa amekamatwa Mawakili walikuwa ni mawakili 18, lakini Mwabukusi alikuwa na mawakili takriban 30 ambao wamejitokeza kumtetea. Kwa hiyo lakini pia kitu kingine ni kwamba kama ambavyo nishasema, chama cha mawakili Tanganyika akijapinga. Na mimi kwa kweli katika hizi wiki zote hizi kabla tujafungua kesi nilikuwa nikiongea kwenye majukwaa platform za mawakili nilikuwa naongea hadharani, sio privately, kwenye platform zetu za mawakili nilikuwa najaribu kuwahoji uongozi wa TLS wa baraza la uongozi ambao ndio una mamlaka ya kuamua kesi hii ifunguliwe vipi, iende vipi, iendeshwe na nani. Nilikuwa najaribu kuwahoji kwamba hiki ni chama cha mawakili na chama cha mawakili ndio custodian wa rule of law, yani ndio mlinzi wa utawala wa sheria na ndio mshauri mkuu wa nchi, sio mshauri wa serikali, ndio mshauri mkuu wa nchi wa masuala ya sheria, kwa sababu mwanasheria mkuu yeye ni mshauri wa serikali executive, na katibu mkuu, katibu wa bunge yeye ni mshauri wa masuala ya sheria wa bunge. Mahakama yenyewe haina mwanasheria wake, labda kwa sababu mahakama imejaa wanasheria. Kwa hiyo TLS yenyewe ndio ina jukumu la kushauri mihimili yote, kwanza kushauri serikali executive, kushauri bunge na kushauri mahakama na kuwashauri wananchi katika na kulinda pia haki za wananchi ambao wanaonewa. Ndio mojawapo ya majukumu yetu chini ya kifungu cha 4 cha sheria ya mawakili wa Tanganyika sura ya 307. Sasa mimi nilikuwa najaribu kuwahoji tu kifalsafa kwamba hizi kanuni ambazo zimevunjwa na kamati ya rufaa ya uchaguzi zimetungwa na baraza la uongozi na zimevunjwa wazi, wala hili swala yalitaja hata mwanasheria mwenye uwezo wa chini kabisa, hata mwananchi wa kawaida ukimwambia wewe sio mwanasheria ambaye atajua kusoma na kuandika, ukamueleza vizuri, atajua kwamba hizi sheria zimevunjwa. Sasa mimi nilikuwa najaribu kuwahoji kwamba kama nyinyi ni walinzi wa utawala wa sheria, nyinyi ni washauri wa masuala ya sheria ya serikali, sheria zimevunjwa na nyinyi ndio mlizitunga hizi kanuni, yani kweli mtakuwa na ule ujasiri wa kwenda kutetea kile kitu ambacho kamati ya rufaa ya uchaguzi imekifanya, uvunjifu wa sheria wa wazi ambao watu wengi wametoa maoni akiwemo rais mstaafu Francis Stolla. Mimi mwenyewe nitoa maoni na watu wengi wametoa maoni na sijaona mtu yoyote anayesema kwamba haya maamuzi yalikuwa ni sahihi. Sijaona mwanasheria hata mmoja warau labda kama anatetea huo uamuzi anatetea private, lakini public sijaona mwanasheria anatetea. Kwa hiyo tunakubaliana kimsingi kwamba uamuzi ni mbovu. Je, huo ujasiri kama nyinyi kama walinzi wa utawala wa sheria wa kwenda kutetea huo uamuzi mnautoa wapi? Kwa hiyo mimi nikamwambia nitawashangaa sana mkienda kutetea huo uamuzi. Na bahati nzuri leo mawakili wa chama cha mawakili wa TLS wa chama cha mawakili Tanzania hawakutetea ule uamuzi na hawakupinga chochote kile ambacho Mwabukusi alikuwa anakiomba. Kwa hiyo maana yake ni ishara kwamba hata huo uongozi wa TLS unaona kwamba kilichofanyika ni uvunjifu wa sheria, na tunatarajia kama hawajapinga hapa, most likely hawatapinga hata kwenye kesi ya msingi, kwa sababu facts, yani ule ushahidi ambao uko pale ni ule ule. Kwa hiyo ni features nyingine nafikiri ya kipekee ambayo naweza nikaiona kwa leo, kwa sababu huko nyuma tumekuwa tu TLS imekuwa ikipinga kesi zinazofunguliwa hata pale ambapo sheria zimevunjwa, lakini walau kwa leo naona imeonyesha ustaarabu wa hali ya juu, kwa maana kwamba yenyewe by necessary implication, kwa viashiria vya lazima inakiri kwamba Mwabukusi hakutendewa haki na ndio maana hawakupinga. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu ambacho kinatia matumaini kwamba TLS haijajiweka kwenye matope, na mimi nilikuwa nawaambia kwamba mkifanya mtakuwa mnajiweka kwenye matope, na nikawa nawaambia hakuna chama cha mawakili ambacho ni reasonable inaweza kaenda mahakamani kutetea huu uozo huu, inaweza kwenda mahakamani kutetea hii dhuluma ya wazi, kinaweza mahakamani kutetea maamuzi ambayo ni irregular, blatantly and seriously irregular, irrational and illegal and improper actually. Kwa hiyo ndo tumefika katika hiyo level. Kwa hiyo tunaenda kwenye ile hatua ya pili sasa. Nafikiri tutawapa mrejesho na nafikiri ndani ya siku chache, na hata inawezekana hata kesho tukawa tuko mahakamani tukawa tumeingiza kesi.
Kwa hiyo ndio hapo tumefika na bado tuna matarajio makubwa kwamba tunaweza tukafanikiwa.
Asante sana.
Na kwa sababu sisi hatujamshtaki mwanasheria mkuu ambaye anapenda sana mapingamizi, kwa hiyo tunatarajia kwamba hapata kuwepo na mapingamizi. Kwa hiyo kesi yetu tunatarajia kwamba itaenda kusikilizwa kwenye kwenye kesi ya msingi, na tukishaenda kwenye kesi ya msingi yani ni ngumu kushinda kwenye hii kesi. Unaweza ukaishinda kwenye mapingamizi, lakini kwenye kesi ya msingi huwezi kutoboa kwa sababu ni uvunjaji wa sheria ambao uko wazi kabisa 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 unaonekana. Na sisi tuna matarajio kwamba tutaenda kwenye hiyo kesi ya msingi. Na wakati tuko mahakamani palikuwepo na rumors zinasambaa kwamba mawakili wa serikali wa mwanasheria mkuu walikuwa wamekuja pale na lengo lao walikuwa wanaomba kujoin kesi, zilikuwa zinasambaa na kuna watu wanasema wamewaona na wengine walikuwa wanawajua personally, lakini baadaye wakatoweka kitu ambacho tunaamini kwamba walipigwa spana sana kwenye mitandao, baadaye wakatoweka. Kwa hiyo tunafikiri pia hata mitandao itakuwa imesaidia. Kwa hiyo wangeweza kuchelewesha hiyo haki. Mimi sijawaona personal, lakini nisikia watu wanasema, watu ambao ni credible. Kwa hiyo ilikuwepo na hiyo features. Kwa hiyo kama wametoweka, basi maana yake wao hawatakuwa sehemu ya hii kesi, kwa sababu kama ukushiriki kwenye ile hatua ya kwanza, katika hali ya kawaida huwezi kushiriki kwenye ile hatua ya pili ya kesi ya msingi. Kwa hiyo hapa ndio tumefika, na naona kwa kweli mawakili walikuwa wamehamasika na wana matarajio makubwa kwamba tunaweza tukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi naweza nikaishia hapa kwa sasa. Kuhusu ule ubovu wa huo uamuzi, nafikiri nilikuja hapa tukauchambua, nafikiri sitarajii kurudia kwenye hilo.
Ya, asante sana Wakili Matojo kwa kutupa hizo updates na hiyo top layer ya taarifa.
Asante.
Kuna nilitaka kuuliza swali kuhusiana na hilo, umesha preempt, lakini wacha tu tuendelee sasa.
Na swali, na swali.
Nilitaka kuuliza kuhusiana na hilo la mawakili, lakini pia wa mawakili wa serikali, lakini pia kuna kitu ulikiongea nimekisahau kidogo, nitakikumbuka nitauliza, lakini wacha niwaachie kwa kuwa mimi role yangu kubwa ni kuweza kumoderate watu waongee. Najua wadau watakuwa na maswali mengi sana.
Niseme maswali mawili tena ya uchokozi au matatu. Na kwa kweli hata mimi kama alivyosema Baba Askofu Matojo, lazima niungame kwamba leo nimekuvulia kofia na nimekupenda bure, na hakika ndio hivyo hivyo kwa wanasauti wa Tanzania. Sasa maswali yangu ya mwisho mwisho, na labda baada ya haya sitaongea tena. Kimsingi ni kwa ajili ya elimu ya sisi sote tulioko hapa. Swali la kwanza ni kwamba mimi na wewe tunafahamu kwamba kwenye miaka ya 21, 22 au 2021 serikali yetu ilifanya kila jitihada kuivunja TLS, na kuna wakati ilifika kabisa imebaki nadhani kama mwezi, wiki au mwezi TLS ivunjwe. Sasa najaribu kujiuliza, je, hiyo kwa sababu najua pia kwamba bars, legal bars hizi za kwenu ni international na nadhani hata mna membership kwenye international law bar. Sasa nini hiki ambacho taifa bila aibu linaenda kuvunja au kuondoa taasisi ambayo ni mwanachama wa taasisi nyingine ya kidunia, wakati nchi yenyewe ni memba wa taasisi mbalimbali ya dunia? Hilo la kwanza. Lakini nashukuru kwamba nadhani na nyie pia mlisimama kidete mkailinda TLS. Lakini subsidiary ya hiyo ninatambua kwamba pamoja na hizo jitihada zenu serikali ilifanikiwa kuwagawa na kutengeneza, sijui jina halisi linaitwa nini, hiki ambacho leo katika lugha ya kawaida ya mitaani tunaita chama cha wanasheria wa serikali. Sina hakika kama wana registration official au kama wanaitwa tu kwa sababu
Kinaitwa Kinaitwa Public Bar Association.
Aha, okay. Asante sana kwa kunipa hiyo. Na kinakuwa registered wapi au hakisajiliwi?
Akisajiliwi, kimeanzishwa chini ya sheria ya The Office of Attorney General Discharge of Duties Act. Sheria ya mwaka 2005.
Asante sana, ambacho kwa maneno mengine basi ni chombo kamili cha serikali. Sasa nilitaka kupata hiyo kama hii practice ni ya duniani, kuna serikali nyingine imewahi kufanya au ni serikali ya Tanzania? Na kama ni serikali ya Tanzania peke yake, je, haioni aibu hii serikali yetu? Lakini swali la mwisho sasa, bahati mbaya sisi hatujui configuration yenu, kwa hiyo hatujui idadi yao exactly ni wangapi. Japo tunajua kwamba wao pia wako ambao ni full members wa Tanganyika Law Society, na labda kuna wale wengine pia sijui kama nao pia wanakuja kupiga kura kwenye mkutano wenu. Kama hivyo ndivyo, je, ratio yao ikoje? Wanaweza waka influence hasa kwa sababu hofu yangu kubwa, na labda utanisaidia kama ni ya kweli, ni pale ambapo kwa kuwa ni waajiriwa wa serikali, serikali inaweza kutoa maelekezo wapige kura kwa mwelekeo fulani en bloc. Hiyo labda inaweza kutusaidia ukitupa matumaini, na kama proportion yao ikoje na wanaweza kuinfluence au hawawezi kuinfluence. Asante sana kama umenielewa.
Nimekuelewa. Ni tajibu haya maswali mawili ya mwisho, afu la kwanza nitakuuliza sababu sikulipata vizuri, nilikuwa na changamoto kidogo ya mtandao. Nianze na nitatoka mwisho kwenda mwanzo. Nianze na ile proportion. Ni kwamba sisi mawakili ni wengi kuliko wale wanasheria wa serikali ambao ni wanachama pia wa TLS. Lakini changamoto imekuwa ni kwamba mawakili wamekuwa hawaridhishwi na uongo na wamekuwa hawaridhishwi sana na hizi tawala zilizopita, ukimwacha Fatuma Karume na Nshala, Lissu, Nshala na Fatuma Karume. Baada ya hapo mawakili wamekuwa wakiexpress kwamba hawaridhishwi na uongozi. Kwa hiyo ule mwitiko wao kuhudhuria mkutano mkuu ulikuwa ni mchache mdogo, na hata wakihudhuria wamekuwa wakipiga kura. Kwa hiyo upigaji wa kura ulikuwa umeshuka. Kwa hiyo kama mawakili, na bahati mbaya sisi hatupigi kura electronically, kwa hiyo lazima tuhudhurie kwenye ule mkutano na unaenda kupiga kura. Kwa hiyo na sasa kipindi cha Magufuli palikuwepo na mahusiano mabaya kati ya TLS na serikali. Kwa hiyo na nafikiri pia inahusiana na swala la pili, mojawapo kitu ambacho walikifanya, walianzisha hiyo Public Bar Association ambacho mawakili walitafsiri kwamba na uongozi wetu ulitafsiri kwamba ilikuwa ni kama aina fulani ya kuipa pigo TLS, kwa maana kwamba itapoteza mapato kutoka kwa wale wanachama, kwa sababu wale wanalipa ada. Ndio ilikuwa hivyo, lakini baada ya Rais Samia kuingia madarakani ule msuguano kati ya TLS na serikali ulikuwa umepungua. Kwa hiyo serikali ikaanza kuwaruhusu wale mawakili wa serikali ambao wanataka kuwa wanachama wa TLS, ikawapa ruksa wawe wanachama. Kwa hiyo sasa kwa sababu mawakili nafikiri wakati mwingine wanaanza kupoteza, wanapoteza ule mwamko, walikuwa wanapoteza mwamko. Kwa hiyo ile idadi yao inakuwa ni kubwa kiasi kwamba inaweza kaathiri matokeo ya uchaguzi wa TLS. Kwa hiyo hiyo ndio hofu tulionayo, kwamba kama mawakili hawatahudhuria wengi na wale wakahudhuria wengi, wanaweza wakaathiri matokeo kwa yule atakayeamua kumpigia. Lakini haiko guaranteed kwamba lazima wampigie mgombea ambaye anaonekana anakubaliwa na serikali. That's not guaranteed kwa sababu tuna experience ya Lissu mwaka 2017 mawakili walikuwa wanatuambia kabisa wa serikali kipindi hicho kwamba walielekezwa wakampigie mgombea ambaye alikuwa anaonekana kwamba ni chaguo la serikali, anaitwa Mama Mandali. Walikuwa wanatuambia kabisa, ila wanasema kwamba wampigie. Kwa hiyo bado walienda kumpigia Lissu. Umeona? Na inasemekana na walikuwa wanasema wao walikuwa wanatuambia kabisa kwamba wamelipiwa kila kitu, wamelipiwa kila kitu na serikali imewagharamia. Na ilikuwa inasemekana kipindi kile pia kwamba waziri mmoja ambaye sitamtaja jina, tukiwa kule Arusha kwenye uchaguzi wa mwaka 2017 aliwaita na kuwapa maelekezo wampigie nani.
Lakini bado waliasi wakampigia Tundu Lissu, na wao ndio walikuwa wanatuambia. Kwa hiyo pia wanaweza wakapewa maelekezo na wasiyatii kama ambavyo walifanya 2017, kwa sababu na wao ni sehemu ya Watanzania, wanaona kinachoendelea. Lakini kama wataamua kupiga mwelekeo mmoja, kura zao ni nyingi, kwa sababu mawakili wamekuwa wakisusia ule mkutano kwa sababu wanaona kama vile wame let down. Kwa hiyo kama mawakili watahudhuria wengi, wale wanaweza kuwa na idadi ya kuamua matokeo. Kwa hiyo inaweza kawa ni changamoto. Lakini mimi natarajia kwamba mtu mpaka unakuwa mwanasheria, mtu hawezi kuagiza ukampigie mtu fulani afu na wewe ukampigia, kwa sababu wakati anapopiga kura ni asiri, wala hata kuwepo. Kwa hiyo mimi nafikiri wao watapiga kura kwa kuisikiliza nafsi yao, kwa conscience yao, kuliko maelekezo ambayo wamepewa na mtu, sababu hata hiyo 2017 habari tulizonazo kwamba walipewa maelekezo lakini wakapiga tofauti na maelekezo waliokuwa wamepewa. Umeona? Kwa hiyo hilo la kwanza kuhusu hiyo idadi. Kwa hiyo mimi nafikiri kitu muhimu ni kwamba mawakili kama Mwabukusi anarudi, inabidi tuwe wengi ili sisi sasa mawakili binafsi wa kujitegemea, ili sisi tuwe na say ya nani atakuwa kiongozi wetu, kwa sababu lakini mimi naamini kwamba ile TLS na wenyewe ni chama chao, wakiacha kazi huwa wanarudi kuwa mawakili wa kujitegemea. Umeona, na au hata wakistaafu wanakuwa mawakili wa kujitegemea. Wakiacha kazi serikalini kuwa mawakili wa kujitegemea. Kwa hiyo natarajia lazima na wao watapiga kura kwa nia njema, wakijua kwamba hiki ni chama chao ambacho watakuja kukitegemea siku watakapoacha kazi serikalini au siku watakapostaafu. Nije kwenye hiyo ya Public Bar Association, mimi kwa kweli kadiri ninavyojua sijawahi kusikia, sijafuatilia sana kila nchi, lakini ninavyojua sijawahi kusikia nchi ambayo ina Public Bar Association. Mimi kuhakikisha kwamba akipo, lakini walau kwenye nchi nyingi kiko Tanzania, nimekiona tu Tanzania hicho chama cha mawakili wa serikali. Nchi nyingi zinakuwa na single bar national, zinakuwa na single nchi nyingi. Kwa hiyo mawakili wa serikali na mawakili wa kujitegemea wote wanakuwa na chama. Na hii National Bar Association ilitengenezwa wakati palikuwa kuna msuguano kati ya serikali na TLS, kuanzia kile kipindi cha Tundu Lissu kuja kwenye kipindi cha Fatuma Karume kuja mpaka Nshala, ndio kilitengenezwa na baadhi ya kwamba sababu ya kutengeneza kwanza ilikuwa ni kuinyima TLS mapato, lakini pia serikali na yenyewe inataka iwe na constituency yake ya mawakili ambao ni royal, wana pay allegiance kwa serikali, kwa sababu TLS ikionekana kwamba ni chama ambacho kilikuwa kime asi. Kwa hiyo hiyo ndio background ya hiyo Public Bar Association, ilitokana na msuguano kati ya TLS na serikali kipindi cha awamu ya tano. Na swali la tatu, swali la kwanza sasa ambalo utajibu likiwa la tatu.
Jibu umeshalijibu tayari katika hiyo, kwa sababu mimi umeshajibu nilichotaka, lakini labda sasa kwa sababu
Mbona koroga muda wote? Siache hivi.
wakati anazindua East African Law Association au sijui mnahitaji, nilimsikia rais wangu hadharani akiwajulisha wale mawakili wa Afrika Mashariki ambao bahati mbaya TLS hamkuwakilishwa vizuri, au kama mlikuwepo walikuwa wawili au watatu tu, wakati wenzenu walikuwa wengi na mkutano unafanyika Arusha, Tanzania, nchini kwetu. Lakini nilimsikia rais akisema wale wazuri watapewa kazi za serikali, na kazi za wakili zinajulikana, maana yake mikataba, kazi za serikali zile zinazohusiana na masuala ya serikali na kadhalika na kadhalika. Mimi niliona ajabu kidogo. Kwanza rais nchi, tena nchi mwenyeji, anapoleta ubaguzi kati ya watu wananchi wa ni wanasheria, Ndio wanaojua katiba na sheria za nchi. Munya maneno anawaambia atawanyima, hatawapa kazi, ajira. Nyewe wana TLS mlichukuaje? Na mlichukua hatua yoyote? Na kama mkuchukua ni kwa nini?